Sasa mgeni rasmi, mimi sina maneno mengi sana. La kwanza, utayari wangu wa kuitumikia nchi yetu na chama chetu hauna mashaka hata kidogo. Nataka niwahakikishie jumuiya ya wazazi na wana CCM wenzangu, niko tayari kwa mapambano, niko tayari kusaidiana na wenzangu, tumsaidie rais wetu, mwenyekiti wetu, katibu mkuu wetu, Chama cha Mapinduzi kipate ushindi wa kishindo. Hatuna kazi nyingine, na nyie mnajua shughuli ya wakubwa hapelekwi mtoto. Chama cha Mapinduzi ndiyo chenye dhamana ya kuongoza nchi hii. Kwa hiyo tuko tayari kuweza kujenga chama chetu. La pili, Comrade Issa Usigavu amesema mahala ambapo kuna gari ambalo injini kidogo inahitaji msaada, huwezi kupeleka baskeli ikavute. Mimi ni waahidi jumuiya ya wazazi tutakwenda kufanya kazi usiku na mchana. Tutakwenda kushirikiana na viongozi wote na watendaji kuhakikisha tunajenga jumuiya mpya ya wazazi ambayo itanakisi na kusadifu sura na uzuri wa chama chetu. Kwa hiyo ndugu zangu wa jumuiya nyingine wajipange. Baba kama alikuwa usingizini sasa ameamka. Kazi inaendelea. Lakini nafahamu ndugu mgeni rasmi, tunayo kazi kubwa mwaka huu 2024 na 2025. Kazi hiyo sio nyingine, ni ya kukiletea ushindi wa kishindo chama chetu. Kwa hiyo na mimi niko tayari kushirikiana na wenzangu na viongozi wetu kuhakikisha, kwa sababu unajua ndugu mgeni rasmi, sisi wachezaji tunaoingia dakika za majeruhi, kuna wenzetu walitangulia kina Usigavu kutengeneza mazingira, baadaye tunaingia kwenye sub. Sasa mwenyekiti ni kama kocha, Dr. Samia ni kama vile kocha. Sasa anapopanga kikosi cha kwanza kinaweka msingi, baadaye akaangalia akaona mchezo huu unahitaji kiungo wa kuweza kutoa mipira, akamleta Dr. Nchimbi. Lakini baadaye akaona hii mechi haiishi, lazima tufanye super sub, tuingize viungo wengine, washambuliaji wengine. Sasa ogopa sana sabu ya dakika za majeruhi. Mara nyingi kocha anakuwa na mahesabu yake. Sasa mimi nataka niwahakikishie wana CCM wenzangu, tuko tayari kwa mapambano. Na wale jamaa wa upande wa pili ambao kazi yao ni kelele tu, Rais amewatengenezea mazingira mazuri, wanafanya mikutano, wanafanya shughuli zao, wamepewa ruzuku, lakini shukurani hawana. Na niliwasikia na wengine wanalalamika kwenye uchaguzi mdogo, mgeni rasmi, wanasema ya kwamba mbona hawajatuachia. Ala, yani CCM ifanye kazi ya kuwaachia kata kweli? Wasitegemee huruma. Uchaguzi ni kazi, na CCM malengo yetu ni kushika dola, na sisi tuko tayari kwa kazi ya kukiletea ushindi chama chetu. Kwa hiyo muda wa huruma ulishakwisha. Mikutano wote tunafanya, kujipanga wote tunajipanga, habari ya kubebwa haipo. Twende kwa wananchi tukatafute kura, twende kwa wananchi tukarejeshe heshima na kuongeza heshima ya ushindi wa chama chetu. Kwa hiyo ndugu katibu, naibu katibu mkuu, sisi tunaowasaidia tuko tayari, na niombe sasa nitumie fursa hii tena kumalizia kwa kusema uchungu wa mwana, uchungu wa mwana, nani kama wazazi? Nani kama Dr. Samia? Kule nyuma sijasikia nani kama Dr. Samia?
Nani kama Dr. Nchimbi? Nani kama CCM? Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Yuboxtv.